Katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo uliwakutanisha kati ya Simba na Yanga, ambapo Yanga ndio aliotoa kombe hilo la Ngao ya Jamii kwa kuichapa Simba magoli 2-1. Hii ilikuwa ni comeback ya Fiston Mayele baada ya Pape Ousmane Sakho kutupia goli moja. Kubwa zaidi lililojitokeza katika mchezo huo ni rafu ya Henock INONGA kumchezea SURE BOY. Haji Sunday Manara yeye amesikitishwa na kitendo kile na kutoa ujumbe mzito kwa TFF ambapo unasomeka hivi: kwa rafu za aina hii kuna siku tutaweza kushuhudia maafa uwanjani. TFF acheni kushughulika na watu wa Yanga tu, kitendo hiki ni hatarishi kwenye football. Toeni adhabu kwa huyu Ndorobo na yule refa aliyegoma kutoa red card. Huu ni upumbavu katika soka, ni ushamba kutaka sifa za kipuuzi. Kwa jana pekee kafanya mara mbili. Kitendo hiki alimfanyia pia Faisali. Wanaharakati wanaolipwa vilakilaki na kushonewa hadi suti za bei rahisi, leo angeshaandika makala zaidi ya 10 kulaani, lakini kwa kuwa kitendo hiki kimefanywa na mchezaji wao wamenyuti kama hawajaona. Ila SURE BOY usimaindi mwamba, Fiston Kalala Mayele katupia jana, kampindua pindua kama chapati na tobo katobolewa dadeki, iliyobaki aendelee kujikoboa usoni ndelege. NB, tutaendelea kuwapasua hadi mtuambie kwa nini kokoto za relini haziibiwi na kwa nini ndoa zinavunjika. Lakini je, una mtazamo gani? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Sikitishwa na kitendo kilichofanywa na Henock INONGA kwa kumchezea rafu mbaya SURE BOY, lakini ametoa lawama pia kwa wachambuzi ambao wametulia kwa kitendo hiko na akidai kwamba wachambuzi wako upande wa pili, yani Simba. Je, una mtazamo gani? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.